Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Mtazamaji wa Lupogo TV, Lupogo TV imetia nanga katika hoteli kubwa kabisa Morena, Morogoro, mji kasoro bahari. Kuna nini kinataka kufanyika hapa leo? Kuna tukio kubwa sana linafanyika mahali hapa. Hili tukio linafanywa na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, mbunge huyu Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma anakuja kufanya nini? Anakuja kufunga mafunzo ya Baraza la Kiswahili la Taifa, ambapo Baraza la Kiswahili la Taifa limekuwa likiendesha mafunzo haya kwa waandishi waendesha ofisi ili kuhakikisha waandishi hawa wananolewa vizuri katika matumizi ya lugha adhimu na aushi ya Kiswahili. Waandishi waendesha ofisi wamekuwa mahali hapa kwa takriban mwezi mmoja. Kumekuwa na makundi manne, kundi la kwanza, kundi la pili na kundi la tatu. Lakini inajuzwa kwamba si waandishi waendesha ofisi tu, hata waandishi wa taarifa za bunge nao waliamua kuona umuhimu wa kuja kujinoa matumizi yao ya lugha adhimu ya Kiswahili. Naam, naomba ujitambulishe mwenyewe. BAKITA imekuja pia kufanya nini hapa? Utujuze kinagaubaga kabisa. Naam, karibu kwa utambulisho kwanza.
Asante sana Daktari Isa Lupogo. Jina langu ni Daktari Liza Kimare, ni mchunguzi lugha mkuu kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA. Niko hapa kuanzia tarehe 2 mwezi wa 9 kwa ajili ya mafunzo ya matumizi sanifu na fasaha kwa waandishi waendesha ofisi.
Mlibaini nini mpaka mkaamua kuwa na haya mafunzo, na ni kwa nini mmewalenga waendesha ofisi tu, waandishi waendesha ofisi kwa maana ya masekretari? Utaniambia jina lake la Kiswahili kabisa sanifu, masekretari tunayohitaji. Kwa nini mmelenga hasa waandishi waendesha ofisi na si watu wengine? Na utatuambia mafunzo haya ni endelevu au yanaishia leo?
Tuliwalenga hao waandishi waendesha ofisi kwa sababu tunasema kwamba mwandishi mwendesha ofisi ni kioo cha ofisi. Kama ni kioo cha ofisi, ina maana anatakiwa aijue lugha sanifu na fasaha ya Kiswahili ili aweze kuwasiliana na wageni vizuri. Lakini mwandishi mwendesha ofisi ni mtu muhimu sana katika ofisi, ni mtu ambaye anachapa barua, ni mtu ambaye anapitia nyaraka mbalimbali. Kwa hiyo tumeona ni kundi kubwa na ni kundi muhimu sana ambalo tumeona tuanze nalo, kisha tutafata makundi mengine.
Naam, asante. Tuambie mwitiko upoje? Wengi wamejitokeza kwa idadi gani? Na utuambie kwamba na mapokeo ya mafunzo haya yamekuwa ni hasi au chanya, watu wameyafurahia? Je, kuna vitu vipya wanajifunza au watu wanafundishwa huenda pengine vitu ambavyo wanavijua? Naam, karibu.
Mwitiko ni mkubwa sana, Daktari Lupogo, kwa sababu tumekuwa wote toka mwanzo wa mafunzo mpaka leo hii tuko wote. Umeona tulianza na idadi ya waandishi waendesha ofisi 28, wakaongezeka mpaka leo hii tuna waandishi waendesha ofisi 303 kwa awamu hii.
Asante sana. Asante sana. Mtazamaji wa Lupogo TV, kama ndo unajiunga nasi, hii ni Lupogo TV na leo hii tumetia nanga hapa na Baraza la Kiswahili la Taifa, kama ambavyo mratibu wa mafunzo haya Daktari Rizat amedadavua. BAKITA wapo kwa ajili ya kutoa mafunzo ya Kiswahili fasaha na Kiswahili adhimu na Kiswahili sanifu, kuhakikisha waendesha ofisi hawa wanakuwa na matumizi sahihi kabisa ya lugha ya Kiswahili. Na wamekuwa hapa kwa mwezi mmoja sasa, mwezi wa 9 mwanzoni mpaka leo hii mwezi wa 9 mwishoni. Nafikiri ni awamu nne, awamu ya kwanza, awamu ya pili na awamu ya nne. Na leo tunafanya tukio kubwa kabisa la kufunga mafunzo haya, na kwa taarifa tu, anayefunga mafunzo haya ni mtu mkubwa sana. Ni Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa huyu Hamisi Mwinjuma mbunge, ambaye ndio kwanza tunamsubiri hapa, kama unavyoona bango linajieleza. Kwa hiyo leo kuna tukio kubwa kabisa la kufunga mafunzo haya. Daktari Riza, hebu tuambie maandalizi ya kumpokea Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA yapoje?
Maandalizi ni makubwa sana sana sana, tunamsubiri kwa hamu sana mgeni wetu aje ajionee namna gani waandishi waendesha ofisi wanavyomsubiri kwa hamu. Na imetokea kuna wale walikuwa wakati tunasoma walikuwa wanapenda kukaa nyuma, lakini leo wanataka wakae mbele ili wamuone mgeni rasmi.
Naam.
Kwa hiyo ni jambo ambalo limenipa furaha sana kwamba tumemleta mgeni ambaye watu wote wanamfurahia na wanatamani kumuona. Hata wale waliokuwa wakikaa nyuma kule leo wanagombania nafasi za mbele ili waweze kumuona mgeni rasmi. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na ni jambo la furaha sana kwetu.
Asante sana. Huku tunamsubiri Mwana FA au Hamisi Mwinjuma. Katika muktadha huu anapenda sana umuite yale majina yake ambayo yapo katika cheti chake. Daktari Rizat, bila shaka kwa kuwa mimi pia nimekuwa sehemu ya hayo mafunzo, ukiachana na waandishi waendesha ofisi, ninafikiri kuna kundi lingine, kuna makundi mengine pia tulikuwa nao hususan katika madarasa mengine. Unaweza ukadokeza haya makundi na mafunzo haya waliyapokea vipi? Na nadhani kwa watu kutoka bungeni wewe utawafafanua vizuri. Karibu.
Asante daktari. Tulikuwa na kundi la waandishi wa taarifa rasmi za Bunge, tulikuwa nao katika awamu ya pili na awamu ya tatu. Kwa kweli waandishi wa taarifa rasmi za Bunge waliyapokea vizuri sana mafunzo yetu na walikiri kabisa kwamba mafunzo haya walikuwa wanayahitaji mno, na wamefurahi kuwa sehemu ya BAKITA na wanatamani tuendelee kuyatoa mafunzo haya kila mwaka. Na wenyewe walitaka tufanye mafunzo haya kwa wiki 3.
Naam.
Lakini kwa sababu tulipanga wiki moja ili kila mtu aweze kushiriki, tukawaambia basi mafunzo haya tutakuwa tunayafanya kila mwaka ili tuweze kujikuza vizuri katika lugha yetu ya Kiswahili, na kama tunavyofahamu lugha inakuwa kila siku. Kwa hivyo kama lugha inakuwa, ni lazima tuzidi kukumbushana.
Swadakta kabisa. Asante sana, ninakushukuru sana Daktari Rizat, na nakushukuru kwa niaba ya Baraza la Kiswahili la Taifa kwa kuja na hili wazo murua kabisa la kuhakikisha tunawanoa, tunawapiga msasa wa watu muhimu sana ambao wanaandika nyaraka za serikali. Nakumbuka kwa kuwa mimi pia ni mmoja wa wawezeshaji, tuna watu kutoka ofisi ya waziri mkuu, watu kutoka bungeni, watu kutoka katika ofisi nyeti nyeti kabisa. Na bila shaka watu wamekuwa wanatoa mrejesho. Kwa mfano, labda pengine ndugu mtazamaji wa Lupogo TV, kama tu hujui, kuna maneno ambayo watu wanaongoza kukosea. Yaani watu wanakosea kila siku, na kutokana na mafunzo haya ninaweza nikathibitisha mbele yako kwamba kuna maneno, kati ya maneno ambayo yanaongoza kukosewa, neno la kwanza ni dharura. Wengi wamekuwa hawaandiki dharura kwa rara, bali wamekuwa wanaandika ama dharura au dharura au mwingine anaandika dhalula. Lakini neno lingine au maneno mengine ni kama neno ambaye, baadaye, hatimaye, aliye. Haya maneno yanakosewa katika namna ya badala ya kutumia ye watu wanatumia e. Mtu anasema ambaye, baadaye, aliye badala ya kuweka ye. Lakini na neno lingine kwa kifupi kabisa ni na kadhalika. Jamani, na kadhalika ni maneno mawili, unaandika na nafasi kadhalika. Hii ni mifano tu ya kukuonesha wewe kwamba mafunzo haya ni muhimu sana sana. Daktari Riza, tunavyoenda mwishoni kabisa mwa kipindi chetu, una lipi la kuwaambia watazamaji wa Lupogo TV, hususan wale ambao wana mnasaba na uandishi wa taarifa mbalimbali kwa kutumia lugha adhimu na aushi ya Kiswahili?
Nachotaka kuambia kwamba kama ulivyosema hapo daktari kwamba mafunzo ni mazuri sana, na wenyewe ambao wamesoma wamekiri kwamba mafunzo ni mazuri sana. Kwa hiyo kwa sababu idadi ya waandishi waendesha ofisi ni zaidi ya 1000 na sisi tumetoa mafunzo kwa waandishi waendesha ofisi pamoja na waandishi wa taarifa rasmi za Bunge 500 na zaidi.
Kwa ni wachache sana.
Ni wachache sana. Kwa hiyo tumeongeza muda. Mwezi wa 10, wa 11, wa 12 tutafanya mafunzo. Mwezi wa 10 tutaanza tarehe 7 na tutaishia mwezi wa 12 tarehe 7.
Asante sana. Nikushukuru sana Daktari Rizat, mtazamaji wa Lupogo TV, na hapo ndo tunatia nanga kama ambavyo daktari ametamatisha hapa. Wewe mwendesha ofisi, mwandishi mwendesha ofisi ambaye bado haujapata mafunzo haya, ni fursa nyingine tena. Tunawaomba chonde mabosi ambao wapo wanawasimamia hawa waandishi waendesha ofisi, wawape ruhusa waje kujinoa, waje kunoa Kiswahili chao, waje kunoa lugha yao adhimu ya Kiswahili ili tuweze kuandika Kiswahili fasaha. Mtangazaji wako ni mimi yule yule Daktari Isaya Lupogo wa Lupogo TV. Tuungane pamoja tukamwangalia Mwana FA anavyofunga mafunzo haya ya kuhakikisha watu wananolewa vizuri katika matumizi ya lugha adhimu ya Kiswahili. Twenzetu kwa Mwana FA.
Ninawapongeza wale wote ambao wamekuwa sehemu ya mafunzo haya na nyuso zao, Mheshimiwa mgeni rasmi na naibu katibu mkuu na viongozi wa meza kuu, nyuso zao zina bashasha na furaha kubwa, wakiashiria kwamba hawakupoteza muda wala fedha, lakini wameyapata. Jambo limegonga palipo ndipo. Tutakwenda kote, lakini Kiswahili ni mfalme na nyumbani kwake ni Tanzania.
Nimetokea Ruvuma, tulikuwa na tamasha kule. Kwa hiyo kuna mtu kutoka Songea, sauti nimeiacha huko. Baada ya salamu hizo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nisiwachoshe washiriki kwa sauti yangu ya besi hii, basi nikukaribishe uweze kuongea na washiriki.
Kila mmoja ni mfalme nyumbani kwake, yadhihirike kwamba lugha ya Kiswahili ni mfalme nyumbani kwake Tanzania. Kiswahili sasa kinakwenda kimataifa, hivyo tunao wajibu wa kuhakikisha kinatumika vizuri zaidi nyumbani. Ndugu washiriki, nitumie fursa hii kuwashukuru waajiri wenu waliowapa fursa na kukubali kuwagharimia ili mpate mafunzo haya. Vile vile nitoe rai kwa waajiri wengine kuendelea kuwaruhusu waandishi waendesha ofisi ambao bado hawajashiriki kuhudhuria mafunzo haya. Haya ni maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Atakapofika mahali kwamba hawatupi ushirikiano wa kutosha, itabidi wajieleze kwa aliyetoa maagizo haya. Sasa mtufikishie salamu kwa waajiri ambao bado hawajavutiwa kuhakikisha waajiriwa wao wanahudhuria mafunzo haya, ya kwamba hatutaki kufikishana huko. Hili ni agizo la kiongozi wa nchi na sisi tulioko chini yake tuna jukumu la kulisimamia. Tusifike mahali tukaanza kuunganishiana nyaya na kuchomeana utambi. Ni Kiswahili hicho. Fauka na hayo, niwatakie kila la heri kwenye utendaji wenu ambao utakwenda kuzingatia yote mtakayojifunza hapa. Hivyo naahidi mafunzo yatakuwa endelevu na yataendelea kuboreshwa kulingana na mahitaji yenu ya kila siku. Aidha, kwa wale ambao hawakuweza kuhudhuria mafunzo ya awamu ya kwanza ya mwezi Septemba, nawaelekeza BAKITA kutoa muda ndani ya mwezi Oktoba na Novemba ili wapate fursa ya kushiriki. Niwaombe waajiri na viongozi wa taasisi mbalimbali za binafsi na za serikali kuwapa nafasi waandishi waendesha ofisi kushiriki mafunzo haya ya matumizi ya lugha ya Kiswahili fasaha na sanifu, na wajibu wao uwe ni kupima ikiwa kuna mabadiliko ama la. Baada ya kusema haya, sasa nitamke kwamba mafunzo haya ya waandishi waendesha ofisi kwa awamu ya kwanza ya mwezi Septemba 2024 yamefungwa rasmi leo tarehe 25 Septemba 2024 hapa mjini Morogoro. Asanteni sana.
Tusimame, tusimame, tusimame. Lupogo TV, naamini umefurahi, umeona jinsi Mwana FA alivyotuheshimisha watu wa Kiswahili, alivyoiheshimisha BAKITA, Baraza la Kiswahili la Zanzibar. Lakini kumbuka Baraza la Kiswahili, penye Baraza la Kiswahili la Taifa kuna Baraza la Kiswahili la Zanzibar. Muungano unaimarishwa. Haya ni mabaraza mawili, moja liko kule Zanzibar na nyingine ni Baraza la Kiswahili la Taifa ambalo linafanya kazi huku Tanzania bara. Tumeendesha mafunzo mazuri na leo Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mwana FA, au kwa muktadha huu muite Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, mbunge kwenye mabano. Tunakushukuru sana mheshimiwa kwa kutufanyia kazi hii nzuri ya kufunga mafunzo haya. Asante sana kwa kutenga muda wako mtazamaji wa Lupogo TV, tukutane wakati mwingine na kuheshimu sana.
Lupogo TV kwa elimu na burudani. Lupogo TV for education and entertainment.